Mzee wangu mimi mbona sijaiba jamani eh?
Umeiba.
Baba, sio huyo, wale pale wameiba jiko.
Huyu ndo mwizi, mwangalie na kijiso chake.
Sio huyo.
Kwa nini unaiba? Eh?
Baba, sio huyo aliyeiba, wale pale.
Huyu ndo kibaka, muone na kijiso chake na kikofia. Anaonekana kabisa mwizi huyu, amechukua jiko, ameenda kuwapelekea vijana watu wastaarabu na wapole, kaenda kuwapa kesi. Kwa nini unakuja kuiba?
Mimi sijaiba bwana, hata binti yako mbona anasema ndo ameiba jamani eh? Mwenyewe nimeona kabisa ndo ameiba wale pale wezi wako. Mimi sijaiba jamani eh?
Umeiba, pumbavu zako. Watu kama nyinyi mnastahili jela nyinyi.
Mimi sijaiba.
Au mkikaa huku raiani natakiwa mtiwe tairi mchomo kiberiti, pumbavu kabisa nyinyi. Wewe unajua ni namna gani mimi natafuta pesa?
Oya, vipi mzee mwenzangu?
Huyu kijana mwizi, kibaka mkubwa huyu.
Mimi sijaiba.
Kaiba nini?
Mwenda wazimu.
Kaiba nini?
Mimi sijaiba bwana.
Amekuiba jiko.
Sio huyu, ni wale pale wameiba jiko.
Ah, ni wale pale.
Nani?
Njoo mzee mwenzangu. Mbona hili swala dogo tu.
Eh? Nini?
Njoo.
Unanipeleka wapi?
Wizi wako si hawa hapa baba.
Nani?
Njoo hawa hapa. Haya, malizana nao, hawa ndo wameiba jiko. Nasema hivi, Waswahili wanasema hivi, mshikwa na ngozi.
Ndo kashikwa na ngozi.
Ah, baba nyoosha maelezo, mshikwa na ngozi.
Mshika na ngozi wanasema ndo mla nyama. Ah.
Jiko liko na kina nani hapa?
Na vijana mahensam watanashati.
Ndo wizi wako. Nyosha maelezo.
Ah, jiko wewe. Jiko nani? Nyie vijana. Nyie vijana. Hamna. Mnaenda kupika mtalirudisha eh?
Usijali, rudisha. Tunakuletea sasa hivi. Au unasemaje? Au nije?
Wale
Wale watanashati watalileta baba.
wameenda.